Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Yes bwana, mambo vipi ndugu wapenzi watazamaji wa Wakali wa Mzinga TV, tuko kama kawaida, tuko kwenye tawi letu bora kabisa la Wakali wa Mzinga hapa maeneo ya Mzinga. Tunapiga stori na mwanachama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, si mwingine ni bali Fadhili NANGIGI. Mambo vipi?
E bwana, fresh mula inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida,
Mbona kinyonge sana wakati juzi mmejishindia tuzo yenu bora kabisa, safi kabisa, Wakali wa Mzinga kwa ili tu ya kuisupport Dar es Salaam Young Africans popote ilipo, na nyinyi mlikuwa mupo kwa msimu uliopita.
sipo kinyonge na furaha tele. Na kuhusu tuzo, mimi kwanza nimependa mwaka huu wameona nini viongozi wetu walikosea msimu uliopita, na ndo maana wakaja na mfumo wa pili kwamba wameangalia vigezo vya kutoa tuzo. Hizi tuzo za mwaka huu sio tuzo zilizopita. Walichokiangalia kwamba ni klabu amesapoti kwa asilimia ngapi, na ndo maana katika matawi mengi Tanzania nadhani yatoka matawi kama sio 20, kama 20 hivi nahisi ndio ampatikana tuzo kama hiyo hapo.
Temeke mzima matawi mawili,
Ndo kitu ambacho ni ndo kitu nilichokifurahia mimi, kwa sababu kama laiti wangeenda na mfumo wa mwaka jana, mimi naamini kabisa kwanza wangeteremsha watu au wanachama, wangeshusha morali za wanachama ambao wanasupport timu na kusafiri na timu, kwa sababu yule ambaye asafiri alikuwa anapata tuzo, asiyosafiri anapata tuzo.
matawi matatu Temeke mzima. Wangeshusha morali.
Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote, lakini leo tunapozungumza wametoa tuzo za matawi ambayo wamesupport timu, wamemaanisha kwa sababu waliopewa ni wale watu ambao walikuwa wanatoka. Na leo hii tunavyozungumza kwamba yule ambaye hajapata kweli hajapata kwa vigezo ambavyo hakustahili kupata. Akitaka kupata basi asafiri, aisapoti timu inapokupo timu naye ipo, akipata kweli tunaona kabisa hii klabu imefanya jambo zuri. Yeah.
Unauzungumziaje usajili ambao umefanyika na ambao unaendelea kufanyika? Maana tunaambiwa kuna tetesi bado mchezaji mmoja timu haijatimia, lakini mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young Africans tunayoona hivi sasa ni timu ambayo ni wazi moja kwa moja kuna kitu ambacho inaenda kukitafuta kwa msimu wa 26 27.
Unajua viongozi wetu uzuri ni viongozi ambao wa mpira, hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo mi naamini wanachokifanya uongozi, wanajua kosa walilofanya msimu uliopita. Kwa hiyo leo ukizungumza kwamba kuna mchezaji ambao wanahisi bado hajatimia katika klabu yao, ni jambo zuri, kwa sababu wachezaji waliosajili kwanza ni wazuri, lakini bado kwa viongozi wanasema klabu yetu bado haijatosha. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu viongozi wangu na wanachokiona katika klabu yao, kwa sababu kama kiongozi mkubwa anasema kwa msimu uliopita tumepata shida kupata ubingwa, leo wanasajili wachezaji kama wale, mi naamini kabisa hii klabu ina viongozi ambao wanajua nini wanakifanya.
Ni wazi msimu uliopita ni kweli tunaweza kusema mpaka mashabiki wenyewe walikuwa wanaishi kwa pressure. Ni wazi miongoni mwa watu ambao nilisafiri na nyinyi kuelekea pale Singida, mlilala mapema sana saa 12, watu wote mshalala, mlikuwa mna maumivu makali sana kufungwa na Dodoma Jiji.
Ni kweli tulilala kwa sababu unajua kuna klabu hazijazoea maumivu ujue. Mfano kama Yanga Afrika, unapozungumza Yanga Afrika ni timu ambayo imezoea kushinda. Kwa hiyo tunapopata matokeo kama yale tunayapokea, lakini tunaumia kwa sababu sio matokeo yetu ambayo tumeyazoea. Umeona matokeo ya Yanga ambayo tumeyazoea, tukienda kucheza mechi basi tunapata pointi 3. Kwa hiyo inapotokea kupata matokeo tofauti ambayo tunayatarajia tunaumia, lakini hatukati tamaa kwa sababu tunajua ameteleza, mwisho wa siku itakaa vizuri timu kama ilivyotokea. Tumeteleza, lakini mwisho wa siku leo tunazungumza sisi ndo mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hatukufurahia, lakini tulikubali matokeo.
Wakati mnakubali matokeo, ni wazi viongozi wenu na wao walikuwa wanatafuta namna gani sasa ya kuwaletea furaha msimu mpya wa 26 27 ambao unaenda kuanza suni. Tumeona usajili umefanyika mkubwa, hela imetumika kubwa sana. Ni wazi sasa wanachama na mashabiki wote mnaenda kukutana na big surprise ambayo itawafanya msijutie kuangalia mpira, mwe mnafurahia mpira kama kipindi ambapo alikuwepo Nasreddine Nabi, ambao mpira ulikuwa unapigwa pasi mpaka pasi zinaweza kufika mpaka pasi 30 na hatimaye likapatikana goli, mkiwa mnaangalia sexy football. Na msimu huu ni wazi tunaenda kushuhudia sexy football ambayo kila mwanachama wa Yanga ataenda kufurahia na ataenda kujitosheleza kwa kile ambacho anaenda kukitazama.
Mimi nimefurahi kwanza umewapa kipaumbele wanachama wa Yanga kwa sababu wanachama wa Yanga ndio ambao wanafurahi zaidi, kwa sababu unapozungumza mwanachama wa Yanga ni yule ambaye anatoa 24,000 yake kulipia kadi Kumsajili mchezaji yoyote anayekuja Yanga ambaye anakuwa mzuri. Hilo ndo la kwanza nakupongeza mwandishi wa habari, kwa sababu unapozungumzia mwanachama ndo kipaumbele cha kwanza, alafu anakuja mashabiki ni wale ambao wao wanapenda tu klabu bila kusupport klabu kupitia vyanzo vyake vya pesa. Mimi nasema nimpongeze kwanza injinia. Injinia ndo mtu wa kwanza kumpongeza kwa sababu furaha ambayo tunaipata anatuletea injinia, kwa sababu ni kiongozi ambaye tumemwamini na ndo kiongozi ambaye anasimamia swala lote la usajili. Kwa leo hii mimi naamini chochote anachokifanya injinia kupitia Yanga, kama akikosea basi amekosea yeye na anajua nimekosea wapi, kwa sababu ndo kiongozi ambaye anatoka. Anasema mwaka jana nimechukua ubingwa lakini nilikosea. Umeona? Kwa hiyo mimi nafurahi sana kupata kiongozi wa design ile. Leo hii anatutengenezea furaha nyingine. Naamini kuna klabu ambazo zitalala na viatu mwaka huu, kwa sababu mimi naamini ushindi wa Yanga mwaka huu sio chini ya goli 5 kwa usajili ule, na timu zetu wengine ambazo wakota okota huu sio chini ya goli 5. Yaani tutaishi kweli kwa mazingira ya furaha tu mwaka huu na mpinzani. Na mimi naona kabisa kwamba injinia kwanza usajili anaofanya sio kwa ligi ya ndani. Mimi malengo yake sidhani kabisa kwa ligi ya ndani. Kama amesajili wachezaji ambao wamempatia kombe misimu 5 mfululizo na anakiri kwamba mimi nimekosea, leo anakuja kusajili vile, huyu malengo yake hata sio ligi, kwa sababu kama ligi hata kama angewacha wale wale, mimi naamini tungechukua tena ubingwa. Hakuna mpinzani ambaye angeweza kutuzuia sisi.
Wakati unaiangalia Dar es Salaam ya msimu uliopita na ukiangalia Yanga ya msimu huu, ni wazi kuna kitu kabisa unaona kabisa timu yenu kuna kitu inaenda kutengeneza.
Na ndio maana nasema hivi, malengo ya engineer sio ligi. Kwa sababu katika ligi ashapita, mtu ashachukua mara 5. Kweli wanasajili kwa sababu ya ligi? Sio kwa sababu ya ligi. Malengo ya engineer ana focus katika klabu bingwa, mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama ligi ameshachukua mara 5 hamna mpinzani. Hata kama angewacha wale wale tu, mimi naamini hakuna mtu ambaye angetuzuia sisi kuchukua ubingwa.
Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua Yanga sana kupata saini yake kama Ngoma, lakini hatimaye namba 6 ambayo wanayanga wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba watapata holding midfielder ambaye anaweza kufanya kazi yake ya kikatili ya kukata umeme. Mwamba tangia ameshuka tu, kitu cha kwanza picha linaanza, hacheki na mtu mpaka mazoezini. Yaani yeye kazi yake ni kukata umeme na kusafisha area yote yani.
Ndugu mtangazaji, mimi nazidi kumsifia tena engineer. Kwanza tujipongeze sisi wanachama wa Yanga. Umeona, kwa sababu kama light tungepata kiongozi ambaye haeleweki. Mimi naamini wachezaji kwanza wanashawishika na pale mtu anaenda kumfuata, mimi nakuhitaji nipate huduma yako.
Hata JSM asingeweka hela yake.
Nasema hivi, Engineer Hersi ni kiongozi ambaye akija kwa mchezaji akaongea naye face to face, hakuna mchezaji ambaye anaweza akakataa kuja katika klabu yake kuchezea. Na ndio maana kila mchezaji anayokuja Yanga ambaye mimi nimeongea na chairman, nimevutika kuja kucheza Yanga.
Ni wazi engineer sasa hata akenda Simba wakikaa naye kwenye meza moja anaweza kuinunua timu yao.
Huyo ni kiongozi wa mpira na ana ushawishi. Kiongozi wa mpira na pia ana ushawishi. Anapoongea anakimaanisha nini anachokiongea, kwa sababu kujua kumshawishi mchezaji kuja kwenye klabu yako kuja kucheza mpira, kwa mfano kama huyo Fred Ngoma, sio jambo dogo. Kuna klabu nyingi ambazo zimepeleka ofa pale amezipiga chini, lakini ameongea na engineer tu maneno mawili matatu kakubali, anakuja kubwaga pale shilingi 6.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans na wanachama wote wa tawi la Wakali wa Mzinga.
Mimi kwanza naanza na wanachama wote wa Tanzania. Mimi naomba tulipie kadi zetu ambao wameshajiunga katika kuwa wanachama, na wale ambao hawajajiunga kuwa wanachama wa Yanga basi wajiunge katika matawi ambao wanaona kwamba haya yataepushi timu yetu kwenda mbele, kwa sababu bila sisi wanachama klabu ya Yanga haina lolote, na klabu ya Yanga inahitaji wanachama pia. Niwaombe tu tujiunge katika matawi ambayo yako bora, tujiunge na Yanga Africa katika mfumo wa wanachama.
Shukrani sana.
Asante sana.